Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy. Kumbuka dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy, na leo hii tunaangazia raha ya mapenzi. Mapenzi ni hali ya kupenda au kuvutiwa sana inayojengeka baina ya mtu mzima mmoja na mwingine. B. Fikra nzito za kupenda zinazojengeka kwa rafiki au mtu au familia. C. Hali ya kupenda sana kitu jambo, kwa mfano chezo au burudani. Hii ni kwa mujibu wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania, yani BAKITA. Mapenzi bila ndarahimu muhali kutimu. Mapenzi hakuna kiumbe mwenye kuyachukia. Mapenzi huyapenda kila kiumbe, kuanzia binadamu, wanyama wa bara na baharini, ndege na kadhalika. Mnyama kwa kumpenda na kumzoesha, mti kwa kuuwekea maji na samadi na kadhalika. Mapenzi hayachagui kabila. Mapenzi hayachagui sura wala dini. Mapenzi hayana dhihaka. Mapenzi hayana kificho. Mapenzi hayana umri. Mapenzi hayataki karaha. Mapenzi ni kikohozi. Mapenzi hayataki uongo. Mapenzi huhitaji ubunifu. Mapenzi humea. Mapenzi hupiga kila pembe. Mapenzi hutibu watoao na wapokeao. Pia mapenzi machoni, siri moyoni. Mapenzi ni burudisho la moyo, nafsi na akili. Mapenzi ni kitulizo. Mapenzi matamu hayataki karaha. Mapenzi na moshi ni vitu viwili visivyoweza kufichwa. Mapenzi na wivu havitengani. Mapenzi ya kitandani ni chakula cha mwili na nafsi, kwa hivyo yataka appetizer na romansi, kuwashikana, kunyegezana na kadhalika kabla ya kitendo. Mapenzi ni dawa. Mapenzi ni donda kwa maana yanauma. Mapenzi ni idhilali, humdhili apendaye. Mapenzi ni kama maua, hunyauka isipotiwa maji na huchanua yanapotiliwa maji. Mapenzi ni kilevi, kwa maana saa zote hakutoki moyoni kwa kila utendalo. Mapenzi ni kupenziana. Mapenzi ni majani, huota popote. Mapenzi ni njaa ya kila siku. Mapenzi ni pambo la ndoa. Mapenzi ni msingi wa ndoa. Mapenzi ni chachu ya ndoa na au kachumbali ya ndoa. Mapenzi ni sanaa, yanahitaji ufundi, mitindo na mbinu. Mapenzi ni sanaa, yataka ubunifu na utaalamu. Mapenzi ni ua, halitaki jua. Mapenzi ni ua, halitaki harara. Mapenzi ni upofu, lakini wivu una macho makali. Mapenzi ya kupenda dunia ni chanzo cha kila hatia. Mapenzi ya kupigwa yana raha yake. Mapenzi ya kweli hayanunuliwi. Mapenzi ya mama hayana sharti. Mapenzi ya mama hayeshi. Mapenzi ya pesa hayadumu. Mapenzi yana asali na shubiri. Mapenzi yanayokuwa kwa zawadi yanabaki daima na njaa yake. Mapenzi yataka mbolea. Mapenzi ya ua. Mapenzi hayachagui. Mapenzi hayana macho wala masikio. Aidha, mapenzi hayana makombo. Mapenzi hayana mpaka. Mapenzi hayana mwenyewe. Mapenzi hayana sababu. Mapenzi hayataki maudhi. Mapenzi huzuzua. Mapenzi hayana macho. Mapenzi mfano wa raba bendi, mnashika watu wawili, kila mmoja anavuta upande wake kwa kupendana, lakini mmoja akiachia raba itampiga vibaya mwenzie. Mapenzi ni vionjo, yani kuchezeana kimapenzi, busu, kulishana na kadhalika. Mapenzi pesa, maua mpelekee nyuki. Mapenzi ya dhati ni kumlea mume kama umleavyo mwanao. Mapenzi ya kweli mfano wa pete na kidole, daima wako pamoja. Pia mfano wa macho na mkono. Macho yakitokwa na machozi, mkono huyafuta, na mkono utakapoathirika, macho hutoa machozi. Mapenzi ya kimwili bila rohoni hayadumu. Mapenzi hayataki hasira. Mapenzi, wivu wa kimapenzi huleta majuto. Mapenzi ya kweli ni kama mwangaza wa jua, hakuna awezaye kuzuia, japo mdudu wa fitna ajaribupo kuzuia. Mapenzi ya tamaa hayadumu. Mapenzi yanaumba mapenzi. Mapenzi. Abdullah bin Amiri bin As radhiallahu anhu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, dunia ni pahala pa matumizi na matumizi bora ya dunia ni mwanamke mwema. Ukimtazama anapendeza, ukimwamrisha anakutii, ukisafiri anakuhifadhia mali yako, kisha anajistiri nafsi yake. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Mapenzi. Na mwanamke ambaye nyumbani kwake, yani Yusuf, alikuwemo, akamtamani Yusuf kimapenzi kinyume cha radhi yake, na akafunga mlango akasema, njoo. Yusuf akasema, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ndio Mola wangu, ametengeneza kao langu vizuri, hakika wadhalimu hawastawi. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura 12 aya 24. Mapenzi. Na hakika mwanamke huyo akamkazia nia ya kumtaka, na Yusuf akamkazia nia ya kumkimbia. Kama Yusuf asingaliona dalili ya Mola wake, asingaliweza kukazania ya namna hii. Hivi ndivyo ilivyotokea ili tumwepushe kila jambo la aibu na uovu.
Hakika yeye alikuwa katika watumishi wetu waliohasilika. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 12 aya 25. Mapenzi. Na wanawake wa mji ule wakasema, mkewe waziri anamtamani mtumishi wake pasipo kutamaniwa naye, hakika amemwathiri kwa mapenzi. Bila shaka sisi tunamuona yumo katika upotevu dhahiri. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 12 aya ya 31. Mapenzi. Na katika ishara zake za kuonyesha hisani kwetu ni kuwa amekuumbieni wake zenu katika jinsi yenu ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Bila shaka katika haya zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Hii ni kwa mujibu wa Surat Ar-Rum sura ya 21. Mapenzi. Na ulipoondoka msafara katika Misri, baba yao akasema, hakika napata harufu ya Yusufu ikiwa hamtaniona Zulu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 13 aya 95. Mapenzi. Basi alipofika mtoaji wa habari njema, akaiweka kanzu ya Yusuf mbele ya uso wake, ndipo akawa mwenye kutambua, akasema, je, sikuambieni? Hakika mimi najua kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 12 aya 97. Basi hakika mapenzi yanaweza kumwathiri mtu bila kiasi, kwa sababu nabii wa Mungu Yakubu alayhi salam aliweza kuhisi hakika anapata harufu ya Yusuf kwenye kanzu ya Yusuf. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaaban Mwinyi Kayoka.